Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Hai, msikilizaji, kama unashangaa, Steve Kay ndiye ambaye tuko naye kwenye nyumba siku ya leo. Mambo, good morning.
Morning too.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Na kuona sana.
Mm.
Na hii kibao, yani I don't know. Hata iwe lini. It never gets old na hauchoki kuisikiliza. This is a song ambayo unaweza kuisikiliza the whole day on repeat mode. On repeat mode, on repeat mode.
Asante, nashukuru. Ambumuli. Iye ndiye alinijulisha nyumbani hapa Nairobi wapi.
Wambumuli. Aha.
Ikafanya nikakuja nikaishi Nairobi hapa Kileleshwa.
Ukaishi town?
Mimi sikukuja Nairobi kuhustle.
Ah ah.
Nilikuja kama nimekuja kuishi maisha ya standard.
Ah, Steve.
Maisha mzuri, yes, hapa Kileleshwa kwa daktari anaitwa Walela.
We. Eh. Dr. Walela.
Dr. Walela mmoja huyo.
Namjua. Tulihangaika naye sana huko Ingwe. Msalimie.
Sasa ule bwana nilikuwa naishi kwake, nakula na kunywa kwa bili yake.
Mm. Melody.
Eh?
Kula kunywa kwa bili ya mwala. Unasikia? Eh.
So
Dr. Walela kwa Wambumuli.
yeye ndiye alinikutanisha na ambaye sasa ni gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati.
Eh.
Ndio akanisaidia sana kutengeneza band, ndio nikatoka hivyo.
Mm. Melody, who are your friends?
That's the big question. Who are my people?
Mwala the sponsor.
Sisi tuko hapa pia.
Who are my people? Because jamani, unafanya mpaka nijishangae. Kwani
Nilikuwa nikienda maybe sikuwa najua hizi manini za kuflash. Ile wakati sasa nilikuwa sijui, naenda kwa bafu nasimama tu, mimi natarajia maji ikuwe kwa ndoo ama kwa bafu. Sasa wakati mtoto anakuja ananishtua kidogo wa daktari, maji inatoka juu mpaka nabaki ni kama nimeshangaa.
wewe umeenda ukafikiria tu nitapata maji kwa karai tayari tayari nianze kuoga.
Kwa karaya. Sasa wakati wananituma bafuni, mimi napata hakuna siangu, hakuna hii maji kwa besheni.
Eh.
Tena narudi nakaa kwa bedroom. Na ngoja narudi huko sioni, kumbe iko mahali unafinya tu na maji inatoka.
Unasikia hakuna nini?
Hakuna shangu.
Si, we.
Shangu ni nini? Shangu ni nini?
Siangu ni ile ya kujisukua, yani kujisukua mwili.
So usishangae ukikuta Steve Kay pale beach na hiyo shangu.
Oh! Kwa hivyo ulikuwa unashangaa hiyo ndo face towel. Wewe unashangaa vipi mbona hakuna face
Hiyo ndio.
Shipanzi ila kujisugua, sio face
towel humo ndani?
Ilikuwa ya kujisukua, unajisukua miguu.
towel. Ila kujisugua shipanzi shangu.
Si ndio hiyo face towel ndio kuoga.
Face towel ni towel.
Face towel ni towel.
Hey.
Ni katowel kadogo ka
Ah ah.
Hizi ni za Nairobi sasa.
kuogea.
Hizo zetu za nyumbani.
Gunia.
Gunia yani hii gunia tu unakata vizuri unaanza kujisukua nayo.
Ukangoja maji ya karai.
Maji hakuna, gunia hakuna.
Jiwe hakuna.
Lakini nilikuwa naona hapo kitu fulani kumbe ni scrap, unaweka kwa uso hivi una scrap. Mimi nilikuwa nafikiria ni mafuta. Najipaka naenda kwa bedroom bado najisukua sioni kama inakauka, lakini nikazoea. Sasa hizo ndio changamoto nilipata nikija Nairobi.
But hizo zako ni changamoto nzuri. Hizo ni changamoto beautiful yenye kila mtu angeweza taka kupitia. Maanake watu wengi kweli waliokuja hii Nairobi, watu wamehangaika sana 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 sana. Ina maana kwamba aliyekuleta huyo dokta alikuwa amesikia hiyo nyimbo, akajua hapa kuna kipaji, wacha kije sasa tukikuze.
Yeah, alisikia sana.
Mlikuwa mnajuana before that?
Hatukuwa tunajuana, hata sikuwa najua Facebook ndo nini.
Aha.
Nilikuwa nasikianga tu. So wakati nilipigiwa simu naitwa Nairobi nilifurahi sana. Ndio kuna mzee mmoja anaitwa Wabuoba Mkhamlewa Linywa. Akanilipia 1000 kama fare ya kuja Nairobi. Na mimi juu alinilipia huko kwa magari zingine ziko expensive, nikaenda nikapanda basi na shilingi 600.
Amekupea thao saa hizo.
Sasa sina pesa ya lunch, sina anything, ikabaki kwanza nifanye change, nilipe 600 nibaki na 400. 400 ile wakati ilikuwa pesa mingi. Hata hiyo 600 nilibargain, walikuwa wanataka 700 nikabargain mpaka wakaniwekea 600. Sasa tukaanza hivyo hivyo mpaka saa hii.
Na saa hizo unapigiwa simu na mtu ambaye haumjui, anakuambia Steve Kay, nataka uje Nairobi manake nimesikiza labda wimbo wako huyo Wambumuli, si ndio?
Wambumuli.
Nimesikiza Wambumuli na nimeona nataka uje tufanye biashara because mwisho wa siku ni biashara. Confidence gani wewe unapata? I mean, haujawahi kuja Nairobi, lakini umepigiwa simu na mtu na umeamua kutoka kwenda kwa mtu ambaye haujui. Siku zote ukiwa kule nyumbani Nairobi tulikuwa tunaambiwa kuwa makini sana. Mimi nilikuwa naambiwa Nairobi usiongee na simu ukiwa town. Simu utaongea nayo ukiwa kwa hostel. Mimi nikija nimekuja college, kwa hiyo nilianza kwa maisha ya hostel.
Sasa wewe ulipata wapi confidence ya kuja kwa mtu haujui?
Sasa confidence ya kwanza yenye nilipata ni jina tu Nairobi. Juu niliona maisha yangu yote maybe sitawahi fika Nairobi. Tunaisoma tu kwa gazeti, kama wamefunga nayo nyama ya mwezi mmoja ndio unasoma jina Nairobi. Ama ukiwa shuleni mwalimu akifunza anasema, "Ha, rais anakaa Nairobi." Sasa Nairobi ndio kuna college, vitu kama hizo, unaona. Sasa si nilikuwa nimeshangaa sana, yani ni kama saa hii upigiwe simu na Yesu unaenda mbinguni. Hutauliza maswali na anakuambia niko hapa na Musa, niko na Ibrahim, niko na Daudi. Utaanza kuuliza uliza maswali ama kuwa na wasiwasi kweli? Wewe utatoka vile ulivyo. Sasa nilitoka tu. Unaona?
Kesi mbele.
Kesi baadaye.